Kusema ukweli, ninaweza nisiwe na kumbukumbu nzuri kwa tukio la namna hii. Hakuna mvua, timu zipo, notisi ya masaa machache, sina kumbukumbu nzuri, lakini kwa kweli imekuwa ni jambo la kusikitisha sana na kufadhaisha kwenye familia ya mpira, lakini pia kwenye maisha ya mpira na taratibu za mpira kwa ujumla wake. Ukizingatia kwamba hii ni dabi, na kwa bahati mbaya sana hata dabi ya kwanza ya msimu huu 2020-21 pia ilikuwa kama na sintofahamu hivi, baada ya kuwa baadhi ya wachezaji waliondoka kwenda kwenye timu zao za taifa, kwa maana ya kwamba national teams, lakini baadaye ikaonekana kwamba wengine walikuwepo na idadi ya wachezaji walikuwa wameondoka bado ilikuwa haiwezi kuzuia dabi isichezwe, lakini bado bodi ya ligi na wenye dhamana walisogeza ule mchezo mbele ukachezwa Novemba 7, basi likapita hilo. Lakini kwa leo, pasipo matarajio ya mtu yeyote yule, wakati umati wa watu umefurika, watendaji, vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa, tunapata taarifa kwamba mechi inaahirishwa kutoka saa 11 kwenda saa 1. Mimi kama mchambuzi kwa uelewa wangu mchache sana au wa kiwango chake, kwa sababu mimi sisimamizi ile kanuni, lakini hakuna notice ya muda mchache kiwango kile kwenye football. To be honest, kanuni namba 15 kifungu cha 10, kwa muda mchache sana ni 24 hours notice. Ukizingatia mechi hizi zina mambo mengi sana kwa maana ya maandalizi, lakini sio hivyo tu, unaweza ukaona labda jinsi umati ulivyofurika. Sitaki kuamini kwamba watu wote waliokuwa wamekuja hapa ni watu wa Dar es Salaam. Tumeona baadhi ya costa zimetoka sijui Lindi, zimetoka Tanga, zimetoka wapi, Kibaha na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wengi walikusanyika kwa sababu ya dabi. Ni mchezo ambao una nguvu kubwa. Technical unacheza mpira mbovu kwa sababu mpira unachezwa na mwanadamu na brain ya mwanadamu ina tabia ya kujicondition, eh? Wanasema condition behavior. Sasa mwanadamu anafanya baadhi ya mambo mengine kwa sababu ya kuzoeshwa na baadaye unakuwa ni utaratibu wake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukiangalia kwenye kambi zao, nina hakika kwenye sayansi ya chakula, kama timu zetu zina wataalamu wa vyakula, nutrition scientist, kwa kuchelewa sana maximum ni 4 hours huo umekula, baada ya pale uende kwenye mchezo. Kwa hiyo kwa kuchenji ule mchezo, nahisi hizi timu mbili Simba na Yanga huenda walikuwa wamekula saa 4 au saa 5 ili baadaye waanze kusafiri kwenda kiwanjani, waingie kiwanjani saa 11 wakiwa fit, yani kwa maana ya kuanza mchezo. Kwa hiyo yawezekana sana kukaa na mambo mengi kama hayo, lakini psychologically pia lazima watakuwa wameshake, kwa sababu huenda mechi plan za walimu zikawa ni tofauti na namna jinsi ambavyo walikuwa wametatabu, wangebidi waje alafu wapause kwenye dressing rooms wakiwa wanasubiri labda kuingia kiwanjani. Kwa hiyo technically kuna weakness, kuna effect, lakini psychologically pia inawaathiri sana wachezaji na benchi zima la ufundi. Na mimi niseme tu kwamba tutapata hapo majibu baadaye, baada ya wenye mamlaka kukaa na kupitia zile kanuni zinasema, kwa sababu najua mwisho wa siku kutakuwa na hoja zitaletwa mezani, wenye vilabu watahoji, kwa sababu najua nao wameingia gharama kwenye maandalizi, lakini pia na TFF wataeleza notice ya muda mchache kilichotokea ni kitu gani, na mwisho wa siku aidha kanuni zitasema ama busara itasema. Lazima kutakuwa na njia mojawapo kati ya hizo mbili itafanya kazi yake wakati utakapofika. Ni kwamba Yanga najua ni timu hizi ni timu kubwa, zina watu wanaojua kanuni. Nakumbuka kabla ligi haijaanza, bodi ya ligi ina utaratibu wa kuwaita viongozi wa vilabu hivi na kuwapitisha kwenye kanuni za msimu huo ili wawe conversant, mtu asije akakosea baadaye akasema sikuwa najua kanuni. Kwa hiyo Yanga kufanya vile, wanafanya wanachokijua, kwa hiyo wamesimama kwenye kanuni. Kwa hiyo endapo maamuzi yatakuja by the way baadaye ambayo labda hayatakuwa yanakidhi mahitaji, hayako fair, Yanga kama Yanga ina wanasheria, ina wataalamu, ina watu wa mpira wazoefu kwenye industry. Nafikiri maamuzi ya wakati ule ndio yatakao determine way forward. Tena moja hujaanza. Kwa hiyo nafikiri wanajua wanachokifanya. Unajua football, nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba football ni science. Sasa science yake ni pamoja na kanuni zinazosimamia ule mpira. Na mechi kama hizi au ligi ya nchi ina kanuni zake ambazo lazima ziwe firm, ziwe steady. Na ndio maana wameweka vitu vingi, wameweka prior time, wameweka muda fulani kwa maana ya kujiridhisha kwamba kama kuna jambo kuwe na provision time, muda wa kuchezea kwa maana mawasiliano na nini na nini. Sio jambo la kubadilisha haraka sana, sababu inagusa mambo mengi sana.
Vyombo vya habari, watu wamesafiri, mashabiki na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri baada ya tamko la mwisho, baada ya hii sekeseke kupita, sisi wengine kama wadau tutasubiri maamuzi yatakapotoka, then nafikiri baada ya pale sisi tutajua nani yuko sahihi, nani yuko sahihi na nini kilichopelekea mechi kama hii ikaahirishwa. Lakini to be honest, mechi kama dabi kuahirishwa sio jambo jema sana, alileta image nzuri sana kwenye afya ya mpira wa nchi, lakini pia na barani Afrika, ukizingatia mpira unatazamwa huo. Na hii mechi ya Yanga na Simba ni moja kati ya dabi kubwa barani Afrika kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya CAF. Ni moja ya dabi kubwa kwenye dabi 7 ngumu za Afrika, ni miongoni mwa. Kwa hiyo huwezi kujua watu Cairo, South Africa, Congo, wapi walikuwa wanaangalia hii mechi itatoka na matokeo gani. Kwa hiyo nafikiri imekuwa ni bahati mbaya imetokea, wote tumeparalyze, tumepigwa na butwaa kwa sababu tegemea kuona burudani.